Kongamano la wanachama wa Azimio wakiongozwa na gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos wanakutana mjini Eldoret kuzungumzia mipango yao ya uchaguzi mwaka huu. Hebu turejee kwake John Wanyama.
Naam, Nimrod, wote wamefika hapa vile tulivyokuwa tumezungumza hapo awali na wako na gavana Alex Tolgos. Samahani, nimezoea gavana wangu Mandago hapa. Lakini wako hapa gavana Alex Tolgos, pengine swala ambalo mnakutana hii leo ni nini hususan mnazungumzia?
Asante sana John. Tuko hapa kama kikundi ama kundi la Azimio North Rift, na tumekutana hapa na coordinators pamoja na wale pia wanagombea viti mbalimbali ili tuweze kujadiliana na kupanga vile campaign ya Azimio itafanyika katika sehemu hii. Tayari tumeanza, kuna vikundi ambayo wanaendelea na kazi kule mashinani, lakini pia hapa tumekutana ili tuweze kuleta vichwa zetu pamoja na pia tuweze kujua wale wote ambao wanagombea viti na kuhakikisha kwamba, kwa sababu mnajua mgombeaji wa rais ama candidate wetu His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga amekuwa hapa mara moja hapa Uasin Gishu, amekuja pale Elgeyo Marakwet, lakini kuna county na sub county mingi ambaye hajaweza kuhudhuria mkutano za kampeni. Kwa hivyo tunapanga ili aweze kuingia katika kila kona ya hii North Rift.
Naam, shikilia hapo hapo gavana, tutazungumza nawe. Mama wa nguvu, hii leo mnakutana siku hii ya leo, swala hili.
Sisi tuko hapa kufuatilia mikutano ingine ambayo tumefanya. Vile unajua, wakati Right Honorable former Prime Minister alipokuja hapa, ni sisi tulikuwa tumepanga na yeye, alafu tukasubiri kidogo tupate kwanza yeye awe declared kama candidate wetu. Baadaye sisi wengine tukasubiri kidogo tupate hiyo salamu nzuri ya kumteua Mama Karua kuwa running mate wake. Sasa huu ndio wakati wetu, nafasi yetu, tukutane sasa, tukimbie kutafuta hizo kura na kuendelea na ile kazi vile tulikuwa tumepanga hapo awali. Ndio imetuleta hapa na foot soldiers wetu hapa tuongee, tuone tutaanza vipi, tunaenda wapi, tuendelee na ile kazi tulikuwa tumefanya.
Naam, shikilia hapo, asante sana. Lina Chebi Kilimo, neno moja tu kwa sekunde moja.
Ndio. Vile elections inafunguliwa, campaigns inafunguliwa Sunday tarehe 29, tuko hapa kujipanga kabisa ili we hit the ground from Sunday.
Naam. Naam, Mashirima na Nimrod, pengine mnajiuliza hapa katika kaunti ya Uasin Gishu kuna pia yule ambaye ni mgombea wa ugavana katika chama cha ama katika muungano huu wa Azimio. Kwa sekunde moja tu. Unaitwa nani?
Asante sana William Kirwa ambaye ni mgombea wa kiti cha ugavana wa Uasin Gishu katika tikiti ya Azimio nikipitia chama cha UDM, na tumekutana leo kuhakikisha ya kwamba tumejipanga, na ni vizuri watu wajue ya kwamba Azimio iko Uasin Gishu, iko katika sehemu hii. Unaona wagombea wametoka Nandi, Uasin Gishu na hata Elgeyo Marakwet. Tuko tayari.
Naam, Mashirima na Nimrod, vile unasikia wanasema kwamba wako tayari na kila kitu, wanasema kwamba watahakikisha kwamba wanapata kura katika eneo hili, lakini tutakuwa hapa ange kuhakikisha kwamba tutayafuatilia ambayo watakuwa wanasema, na tutakuja kwenu hapo katika taarifa zetu za hapo baadaye. Tunakuwa viongozi wengi tu ambao pia wangependa kuzungumza, lakini tunawaahidi tutakuwa tunaleta taarifa hizi katika taarifa zetu hapo baadaye. Kwenu studio.
Naam, mtazamaji, John Wanyama huyo, shukrani.